Parokia ya Kate, Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ni miongoni mwa parokia kongwe na zinazobeba historia ya jimbo hili. Kanisa lenye umaridadi mzuri ambalo limejumuisha uhandisi wa kipekee wa kale pamoja na maboresho ya kisasa. Historia ya mishoni ya Kate ilianza kuandikwa mwaka wa 1906 ambapo askofu wakati ule Mhashamu Le Chaptois alipomtuma Father Boyer kuanzisha mishoni ya Kate. Inaelezwa kwamba Father Boyer alikuwa ni mhandisi wa majengo na alikwisha kusimamia ujenzi wa majengo kadhaa, hivyo kazi ya ujenzi hapa Kate ingekuwa rahisi kwake. Father Philip de Chaume na Father Lebudor walitumwa kuongeza nguvu kwenye ujenzi, na kwa usaidizi wa chifu mkuu Kilatu eneo lilipatikana na ujenzi ukaanza mara moja. Wanakijiji wa Kate na vijiji jirani walisaidia pakubwa ujenzi, ambapo ndani ya mwaka mmoja, yaani 1907, kanisa la kwanza lilikamilika na wakatukumeni takriban 42 walibatizwa na ndoa 8 zikafungwa. Mwaka wa 1908 Father Boyer na Brother Lankvelt walianzisha ujenzi wa nyumba ya mapadri. Ikumbukwe kabla ya ujenzi wa kanisa, Wakristo walikuwa wanasali kwenye turubai na mapadri waliishi kwenye nyumba za matope, hivyo iliwalazimu waanze kujenga makazi ya kudumu. Ramani hiyo aliichora Father Boyer na hapo ndiyo ikatokea nyumba ya mapadri yenye muundo wa monasteri ambayo ipo na inatumika mpaka leo. Kutokana na ongezeko kubwa la waamini, ilimlazimu Father Boyer kurudi tena kwenye karatasi kuchora jengo lingine ambalo lingebeba mamia ya Wakristo. Kwa ufadhili wa Mr. Simeon Lankvelt na usimamizi wa Brother Asen, ujenzi ulikamilika mnamo Agosti mwaka wa 1934 na kanisa lilitabarukiwa na Mhashamu Askofu Bireaux. Mwaka wa 1921 kanisa la Kate lilianza kutumika kama kanisa la kiaskofu baada ya Askofu Bireaux kupachagua Kate kutokana na kuwa katikati ya mishoni za Ufipani. Iliendelea kuwa cathedral kwa muda mrefu Mpaka wakati ambapo Askofu James Holmes Sidley alihamisha makao makuu ya jimbo kwenda Chala, na baadaye mwaka wa 1966 kanisa la Epifania Sumbawanga likafanywa kuwa kanisa kuu mpaka leo. Miongoni mwa maendeleo mengine ni ujenzi wa shule ya Middle School na hospitali ambayo ilianzishwa na masista wa White Sisters na baadaye kuendelezwa na masista wazawa. Kutoka tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2019, parokia ya Kate ipo chini ya usimamizi wa mapadre wa Benediktini wa Abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa, na mpaka sasa imeshapita kwenye mikono ya maparoko wawili wa Benediktini. Mapadri waliowahi kuwa maparoko ni wengi, ambao wachache wao wamechangia pakubwa katika mziki mtakatifu kama vile Padri Boniface Songoro na Padri Malema Lui Mwanampepo. Aidha, parokia hii ina vigango 17 na waamini wapatao 19,952. Mwaka huu wa Jubilei 2025, kanisa hili limechaguliwa kama kituo cha hija kutokana na ukongwe na historia yake katika jimbo. Mpendwa mtazamaji, hii ni historia fupi ya parokia ya Mtakatifu Anna Kate, Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Niliyekuandalia historia hii ni mimi Brother Lay, kwa usaidizi wa paroko wa sasa wa parokia ya Mtakatifu Anna Kate, Padri Urbano Mwanauta OSB. Asante kwa kutazama.